Jirani, huyu mwanao?
Mtoto?
Yeah.
Mtoto gani?
Mtoto huyu hapa, nasema huyu ni mwanao hapa.
Jamani, mimi mbona sioni mtoto?
Kwa hiyo mtoto huyu hapa jamani, mtoto huyu hapa, mtoto. Umuoni mtoto kweli?
Nakwambia hapo hamna mtoto. Mtoto hapo yuko wapi?
Eh?
Simuoni mtoto hapo. Au ili jua linakuchanganya eh?
Kwa hiyo hapa hamna kitu, huoni kitu wewe.
Mimi sioni kitu hapa, tuko naota jirani.
Bwana kaka, mimi bwana mwenzio nina matatizo bwana. Usinione nimekuja hivi.
Matatizo yapi tena?
Bwana wewe si na masuala una haya masuala ya uganga uganga, si ulisi wa bi mkubwa ule ulisi wewe, si ndio?
Kama kawaida yangu, si unanifahamu?
Sasa bwana hapa mimi nina matatizo. Na nimeona wewe unaweza kunisaidia kitu. Mimi napita njiani nakutana na mtoto katikati ya barabara. Narudi nyumbani namuona mtoto. Jirani yangu hamuoni.
Bwana.
Ina maana yule mtoto namuona mimi nani? Peke yangu. Nikasema hapana. Hii tatizo sasa hili. Usikute ndo nalogwa hivi. Ngoja nimfuate ndugu yangu yule anajua jua haya mambo kidogo.
Kwa kumbe ndo hicho tu eh? Kwanza mkono wako wa kulia ndio uko wapi ndio? Sasa ndugu yangu, unakuwa na bahati alafu unakuwa una kimuhemuhe. Yule mtoto aliyokuja ni bahati, lakini ameletwa kama jini, ila yule kwako ni bahati. Sasa fanya hivi, yule mtoto inabidi ukamchukue kwa sababu unasema barabarani ulikuwa unamuona peke yako.
Nilikuwa namuona katikati ya barabara.
Yaani ule ukitaka chochote unachotaka wewe, muombe yule mtoto unakipata.
Yaani kwa hiyo mimi chochote nitakachomwambia yule mtoto naweza kuwa nacho hapo hapo.
Hapo hapo njaa inakuma, nataka chakula kinashuka.
Nikimwambia nataka hela, nina shida hela, nina njaa, napata.
Zinashuka ndugu yangu. Yaani ndo kama hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo ukishindwa, ukitaka jinsi ya kumrudisha tu, wewe mlete hapa. Mimi najua jinsi gani ya kumfanya yule mtoto anarudi kwao.
Sawa. Sawa.
Sasa ndugu yangu, hujamaliza.
Wewe umeshamaliza.
Na napata fursa kama ningempata mimi yule mtoto, ningesema sasa hivi niwe nywe huyo wakina Leclose na tunavyofanana mandevu. Mbwa sisi.
Test kwanza tukaone kweli ama ni maneno tu ya waje. Haya. Haya katoto. Katoto. Mimi sina hela ya kula. Maisha yangu magumu. Naomba nikiingiza mkono tu mfukoni mwangu nikute hela ya kula. Nikale. Haya, tujaribu kwanza tuone. Haya. Wewe. Kumbe kweli.
Jirani. Vipi jirani, leo endi kazini?
Watoto wa mjini sisi bwana. Kazi kazi, kujichosha chosha ya nini? Tunapata hela kiurahisi tu, mambo laini twaterendemuka.
Wewe tena.
Kwa nini nijihangaishe na mikazi kazi?
Haya.
Kazi kazi toa wasukuma, tutabonyeza kizenji kama Wapemba ndebwedo. Kitoto cha kichawi, kitoto cha kijini. Mimi nataka vipi tena? Mimi nataka nimchukue yule demu alonikataa. Leo nikimpata asinikatae, anikubali. Kila siku alikuwa ananikataa. Kwa ajili yako nataka leo nikimtongoza anikubali. Mpaka unanifinya. Umenielewa? Haya, haya, baki hapo niende nikafanya mingo zangu. Hey, sweet hallelujah. Oh, hey, sweet hallelujah. Oh.
Hebu kwanza sogea huko. Ongea haraka, nina mambo mengi, sawa eh? Na muda wangu ni mchache, nina mambo mengi.
Eh?
Hujanisikia?
Au nimekosea?
Umekosea nini?
Lakini nimemwambia vizuri.
Umemwambia nani?
Au basi acha.
Sasa vipi? Si tuliongea sijui masuala ya kunipenda, jibu.
Yaani unajua, yani kwanza ninavyokuona tu kwanza sasa hivi. Sijui najisikiaje. Yaani sikutaki, in short kama sikutaki, sikupendi, sikuelewi. Yaani ni hivyo. Sijui umenielewa. Imba nitakusaidia kucheza.
Sasa wewe kwa hivi.
Unataka vile vile?
Nenda nyumbani.
Nenda tena marufuku, nikikuona hapa nakuitia mwizi. Na hisi unanijua. Nitakuitia mwizi, utaamini macho yako. Muangalie.
Sasa wewe mtoto wewe una nguvu kweli za maajabu wewe. Mbona sielewi? Naenda na mtongozo mwanamke ambaye kila siku namtongoza tena kanijibu majibu mabaya kuliko hata alikuwa anajibu zamani. Ha? Au ndo nguvu zako zimeshaisha tayari wewe? Eti nauliza nguvu zako ndo zimeshaisha tayari wewe? Kwa sababu haiwezekani mimi namtaka mwanamke ambaye kila siku ananikataa kupitia nguvu zako nataka anikubali alafu anaenda ananikataa zaidi. Sasa sikiliza, naenda kumtongoza ujirani hapa. Sasa anikatae tena kupitia nguvu zako. Mtoto nataka nimtongoze jirani hapa anikubali.
Vipi jirani, nimekuchelewesha huko eh?
Hapana, haujanichelewesha.
Haya.
Nakuhitaji mara moja. Twende ndani tukalale tupumzike.
Umesemaje?
Nakuhitaji mara moja. Twende ndani tukapumzike.
Hivi uko sawa kweli we? Eh? Ina maana umekosa watu wote pamoja. Mimi sina haja ya kutembea na mtu kama wewe. Umesikia? Tena usinizalilishe, mpumbavu mkubwa wewe.
Ha. Ha. Hii. Ah. Mbona watu wanakataa wewe mtoto wewe nini wewe au ndo una nguvu basi urudi? Eh? Ah. Vipi yani kila mwanamke anayepata anakataa vipi sasa? Ngoja. Hii ya mwisho sasa, la sivyo. Kitoto cha kichawi. Mimi hapa nataka huyu jirani anipe hela zake zote zilizokuwa ndani. Nikimfuata nikimwambia nipe hela, atoe zote. Sasa akatae tena. Odi. Odi.
Abe. Umekuja tena ukomi eh?
Sijeje na mambo yale. Nachokitaka jirani, nahitaji pesa zako zote ulizokuwa nazo, hata akiba ndani, unipatie ziwe zangu.
Mara moja. Ila 5,000 yangu ndo hii ya mboga.
Asante. Katoa. Kumbe wewe nguvu unazo wewe. Ila tu unaonekana wewe muda mwingine tu unasikia wako sijui anakauziba au unakuwa usikii vizuri. Sasa mimi nakwambiaje? Hii hela sawa, lakini lengo langu alikuwa ni hela hii. Mimi lengo langu ni kwamba namtaka ujirani. Ngoja kwanza nikuwekee hivi labda ndo utanisikia vizuri. Kitoto cha kichawi. Mimi namtaka jirani. Nikienda nikimwambia nakupenda, asinikatae. Asinikatae. Umenielewa? Sasa fanya mambo bwana, asinikatae, eh? Nakuaminia kitoto changu. Kina nguvu tu chenyewe. Jirani. Jirani.
Oh. Umesahau kitu gani tena?
Ha?
Umesahau kitu gani?
Jirani bwana, sasa naona twende tukapumzike tu tukalale.
Hivyo una akili. Nilishakwambia
Nini?
Leo.
Leo tena. Alafu ya leo sasa ni makubwa hivi.
Ah, naona umekuja naye sasa malaika wetu.
Malaika wapi? Malaika pumbavu. Tumemshika. Shika mtoto.
Vipi?
Bwana mimi mtoto simtaki. Na kinachofanya huyu mtoto mimi simtaki, mambo yangu nayoyataka hanitimizii.
Akutimizi tena mambo gani? Uliomba nyumba?
Nyumba mimi ya nini? Nimeomba demu fulani, kuna demu fulani mkali, nilikuwa kila siku namfuatilia. Yule demu namuomba mtoto, naenda kule demu ndo ananitukana zaidi hata anavyokuwa ananitukana nyuma.
Kumbe ndugu yangu wewe ni mpuzi. Huyu mtoto huyu ni mtoto ni ana jini msafi. Yaani hayo mambo machafu machafu hayatakiwi.
Uchafu wa nini sasa?
Sasa mambo ya wanawake si mambo machafu ndugu yangu hayo.
Kwa hiyo nataka mimi niombe nini?
Ungeomba kwenda New York, umeona sasa mizimu ishaanza kukukataa pumbavu zako.
Yaani mimi hata nikiomba kwenda New York, naomba kwenda New York ni nikakutana na watoto wazuri. Naenda New York naenda kufanya nini sasa kama sikutana na watoto wazuri? Sasa na faida gani?
Mbona jamaa ana akili? Yaani nilikuwa nakuonaga una akili ndugu yangu, kumbe ni mpuuzi. Huyu mtoto ni hela, acha ujinga. Huyu mtoto ni bahati, wewe ni mpuuzi.
Sasa kuna faida gani ya kuwa na hela aliyakuwa upati, aliyakuwa upati?
Sasa hiyo vitu vina ulazima gani hivyo?
Ah, mimi maisha yangu ni mtingozi. Napiga mtingozi maisha yanaendelea.
Yaani katika siku nilokutoa akili ndugu yangu, leo nimekutoa akili, nimekuwa na mpuuzi. Yaani huyu mtoto ungeomba magari, sawa? Ungeomba kwenda nchi tofauti tofauti. Leo ungekuwa mbali ndugu yangu, ungekuwa tajiri. Sasa hivi ungekuwa tunakusemea kivingine vingine.
Magari yanatengenezwa na siti mbili. Hapa pembeni unakuwa na wakushoto wako. Sasa kama huyu mtoto mademu mwenyewe hataki kunipa, mimi nafanya nini?
Huyu mtoto majini yake hayataki uzinzi, nikueleweshe tu vizuri.
Sikia, kama majini hataki uzinzi, na mimi nataka uzinzi.
Hapo nimekushinda ndugu yangu. Kama ndio hivyo mambo yenyewe, endelea na uzinzi wako.
Basi wewe mrudishe tu.
Namrudisha ndio.
Lakini sijui niombe nyumba eti.